Naam, ikiwa ni tarehe 20 za mwezi wa pili 2026, majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa saa 10, ikiwa saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, wazalendo watoa shukrani kwa rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na waziri wa ulinzi kwa marupurupu waliopata, ikiwa ni lengo la kuimarisha ushirikiano kati ya wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na serikali ya DRC. Katongo, baada ya vita, wakaaji wa Katongo, Kigongo, Kabimba wasimulia hali jinsi ilivyokuwa chini ya utawala wa magaidi wa M23. Upande wa kampuni ya ujenzi wa ERSEC barabara jijini Uvira, Baraka1 TV ilikuandalia makala maalum na utakwenda kuiona kupitia matangazo yetu ya asubuhi ya Amka na Baraka1 TV. Huko tarafani Fizi na Lemera, M23 wajisalimisha kwa wazalendo. Katana, wazalendo wawateka viongozi wa M23, huku Minembwe vita ikiwa kali kati ya magaidi wa M23 na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazawaza. Na pia usikose kutembelea Mwangaza TV, utakutanana na matukio mengine yote ambayo yako na ridhima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia usikose kuwa na share, kulike pamoja na kusubscribe Baraka1 TV. Na bila kupepesa macho, tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Uvira ambako wazalendo watoa shukrani kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Baada ya kila mzalendo aloorodheshwa mwaka jana kuweza kupata takriban pesa zisizopungua dola 325, kiongozi wa RAD Alexis Mwamba Dunia ameweza kuitisha waandishi wa habari na kutoa taarifa ya kushukuru rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na waziri wa ulinzi Guy Mwadiamvita Kabombo kwa jitihada za kuweza kuwakumbuka wazalendo, ikiwa ni kitita cha fedha kwa ajili ya kuweza kukamata jiji la Uvira na pia kuendelea kuwadhibiti magaidi wa M23. Alexis Mwamba Dunia aliyazungumza hayo kwenye vyombo vya habari jijini Uvira, huku akiwa katikati kushoto akiwa na General Makanaki Kasimbira John na kulia akiwa na Alonda Bita Alida akiwa ni msaidizi wa mzee William Amuri ya kutupa mengi na zaidi. Ripoti hii kutoka ndani ya jiji la Uvira.
Wala kitu fulani, lakini kwa leo tunashangaa, tunaona kweli serikali yetu ya Kongo ya Fatshi Béton inatukumbuka kupata sabuni kwa ajili ya kupata kuraja ya kupigania nchi yetu. Ni kitu moja ya mshangao sana, kwa maana ni kitu hatukuwa tunaiwa kama tutaipata haraka. Ndio.
Asante. Kwa hiyo tunashukuru waziri wa ukingo, yani ministre wa defense, ambaye anatutumia batu kutoka huko mji mkuu wa Kinshasa na kuya kutupatia prime de combat. Tunashukuru sisi wazalendo kwa jumla, kwa jina ya wazalendo wote tunashukuru, sababu kila mzalendo anapewa $325, hapana 324, $325 ndio kila mzalendo anapewa. Yatokea tuingie msituni kwa ajili ya nchi yetu. Ni rais wa kwanza kukumbuka kutambua kwanza wazalendo kwa kutufanyia kitengo ya reserve armee ya defense, yani RAD, kwa kujulikana ili wazalendo wakuwe na stati. Ya pili, anaona kama hao watu wanapigania nchi, wanapigania nchi, yani na wao wanastahili kula, na ndio tunaona kitengo inakuja hapa yenye inaongozwa na jemadari Deo Balek, wanakuja wanatulipa sisi wazalendo, kila mtu kwa jina binafsi 325 dollars. Tunashukuru sana waziri wa ukingo, yani ministre wa defense Mheshimiwa Guy Kabondo Mwadiamvita. Tunashukuru na hiyo msaada ambayo tunapata, na isikuwe ya kwanza na isikuwe ya mwisho, iendelee na sisi tunaendelea kufanya mapambano ili tuendelee kujibu kazi ambayo tuliyoitwa kufanya. Asante sana.
Mimi sina mengi ya kuongea. Naitwa kwa jina ya Londa Vita, makamu wa ujama. Tunafurahi tunapata pesa. Ngambo moya, mheshimiwa, wengi hawataenea zile pesa ya bibi shike kutuuishi équipe ya mbele ndio ilipata 325 dollars, lakini équipe za nyuma hazitaeneza zile franga.
Ni kusema
Vitu vinatangazwa wakati wale wakili walipokea zile pesa na zikuenea watu, tutamletea shida kule.
Ni kusema kwa kuongezea pale, ni kusema ndio tunapokea pesa kwa hiyo idadi, ila idadi ya wazalendo ni nyingi. Ni kusema tunaomba wa ministre wa defense akumbuke, sababu wazalendo wote hawakuenea kupata hiyo pesa, ni wachache ndio wanapata, sababu tuko wengi. Wakati adui alikuya akapambana na sisi, kila mji ulisimama wima na kukusanya vijana kutetea nchi, na wazee wetu baba yetu ambao mnawaona wako wanapigania nchi mpaka leo. Ni kusema hiyo pesa haikuenea watu, lakini kwa hiyo kidogo ambao tunapata tunashukuru, sababu alitukumbuka. Tunashukuru sana, na moyo wa uzazi uendelee kumkinga na kumwingilia ndani, sababu wale wengine na wao ambao wako muvitengo mbalimbali tunawaomba na wao wapate, sababu tunasimamia jimbo nzima ya Sud Kivu. Sud Kivu tunaona Uvira na Fizi tumefurahi, lakini na hiyo materitwari ingine tunaomba aikumbuke, sababu tunaitwa sana, tunaitwa sana kwa ajili ya wale wenzetu wengine ambao tuko na wao kwenye shamba la mapambano kama vile Walungu, Kabare, Mwenga, Kalehe, Shabunda.
Na baada ya taarifa hizo kutoka Uvira, tuingie moja kwa moja huko maeneo ya Katongo, ikiwa ni ndani ya tarafa ya Uvira jimboni Kivu ya Kusini. Baada ya vita, wakaaji wa Katongo, Kigongo, Kabimba wasimulia hali jinsi ilivyokuwa chini ya utawala wa magaidi wa M23. Baada ya mapigano makali yaliyofanyika hayo maeneo, takriban zikipita wiki mbili za vita kuanzia mwezi wa 12 hadi ilivyotangazwa kuondoka magaidi wa M23 mwezi wa kwanza tarehe 17 kuelekea tarehe 18. Wakaaji wa maeneo ya Katongo, Kabimba, Kigongo waliweza kushuhudia silaha nzito nzito, nyepesi na pia mabomu ambayo hayajawahi kusikika tokea vita zianze nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tupate nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wakaaji na walikuwa na maneno yafuatayo.
Yes. Karibuni sana na asante pia kuendelea kuwa nasikiliza matangazo yetu kutoka pande zote za dunia. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, the one and only town DJP. Niko na ndugu yangu jambo.
Jambo.
Yeah. Hapa ni wapi kwanza kwenye tuko sasa?
Hapa ni tunaita Kashombe.
Kashombe. Kashombe ni maeneo ya Ya Kigongo.
Kigongo.
Okay. Sasa kama tulikuja hapa Kigongo ni kuja kuuliza kuongea na wakaji wa hapa nini kenye kilikuwa kinafanyika hapa Kigongo. Juu tulikuwa tuko Makobola, tuko Mboko, tu tunasikia huku ni D T T T. Kila siku niko naambia jamani, tuko Kigongo, Kashombe, Katongo nini na nini. Mpaka sasa hivi wananchi kwa baadhi wenye walikumbana na mikasa ya M23 na wengine walirisikia mpaka kupoteza manyumba, mali na vitu mbalimbali. Sasa hapa niko na mkaaji wa hapa na tutakwenda kuongea naye atuambie haswa ni nini ambacho ulishuhudia hapa wakati wa machafuko. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Papi.
Papi Papi Isaya.
Isaya.
Hebu tuambie kidogo kwanza, wewe ni mkaji wa wapi na hapa ulikuwa uko unafanya nini?
Hapa mimi mkaji wa Kashombe.
Kashombe, eh?
Tulikuwa vita hapa ni vya hatari na hawa nani M23. M23 sasa ilianza vita, ilianzia kwanza Katongo. Tukaona sasa tulikuwa hapa sisi tukakimbia muvilima. Kule muvilima mabombe ikazidi sana, ikabidi tukashuka tena. Tukafika kwa manyumba tena sambula kubomola. Kama kuko nyumba ya nyasi kuchoma ni moto ni nalungula. Ikabidi tukimbie twende wapi? Tukaenda manani mu mami. Yaani mfereji mfereji, tukaanza ficha mavitu.
Yeah.
Tukaona hapana, turudie twende kwa manyumba, twende ngambo za Uvira. Tutapita sasa namna gani? Hakuna mwaya ya kupita. Ah, tutakuwa na njala sasa huko. Tutaemelea wapi? Tutapata chumvi namna gani?
Hakuna mwanya.
Hakuna mwaye. Twende Makobola, Makobola basi chumvi. Ni Uvira kwa kunatoka chumvi. Hapana. Mvile kwa mama watoto walipotea potea na kukufa. Na kwa sababu vile bwaki iko banakufa watatu wawili nazika hivyo hivyo.
Sasa kuko watu wenye ukiambiwa vita ya Katongo na ni Kigongo, wanasema vile ni hakukuwa kitu cha hatari hivi eh?
Kigongo Kashombe,
Sasa wewe wenye mlikuwa hapa ndio mliona ile mnashuhudia nini kilikuwa sasa kwamba ewa hii vita ni silaha za aina gani zenyewe,
Papa, kulikuwa kitu kimoja ya hatari sana juu filamu nzito nzito zenye hatuyasikiaga mingurumo ndio zilikuwa zinapiga mwai mwingine
hata zenyewe wakati ya Songa Mbele zilikuwa
au kuzikuwaga hata hizi zilikuwa mwa za hatari, zimwa silaha za hatari zilikuwa zinapigwa ku gari gari yenyewe ndio ilikuwa inasimama hapa mbele Kigongo Katongo, ni gari tu
gari Ndio zilikuwa zinapiga huku ngambo ya Wazalendo na FARDC.
tunapiga huko na FARDC
Na sio huku ngambo yetu, na sisi pia tunapiga huku, ndio mwe baraia mko kwenye katikati.
tunapiga huko katikati,
Sasa saa M23 iliingia kwanza hii maeneo yote huku, amkuweza kubaona, mkashuka mkaongea nabo waka
hakuna mwaya ya kuongea nabo, hakuna jinsi ya kuongea nabo. Huko nasema ndio pale banakuwa kule vile kwa mnakuja mwe wote mnakimbia, hamupendi mubaone kwa hivyo venye wao kuwaona tu hivi ni kupiga tu.
mnakimbia.
Mama hiki mwazi sijozea humu.
Ya umu yule.
Hakuna kuzika watu. Maiti karibu 4 5 ziko humu. Hakuna kuzika watu.
Na sasa apres ile yote matiraema, sasa wazalendo walikuja, sasa hali ilikuwa
Tukapata sasa tukapata nafuu kidogo. Ndio kuona sasa watu wakaanza kuambia raia wana mwe wewe wote mchuke mkalima mwingine tunaona vile mnateseka na watoto, ndio kuona sisi tunatulia sasa. Tunatulia kabisa kawaida.
Sasa hii vita pia ilikuwa inapiganiwa zaidi sana ni kumilima, na huku milima kuko fasi yenye kulikuwa baraia wanajificha muhimu mashimo mashimo, na fasi kwenye kuko pia vita ya basoda biko napigana eko kwa eko, ilikuwa ni hatari,
Huku milima. Ndio vile. Hatari papa, hatari, sio kusema ni hatari. Hatari.
ilikuwa ni hatari. Karibia des semaines hivi, 3 semaines hivi, vita ya hapa Kigongo, Katongo, Makobola ilikuwa ni moto moto moto.
3 semaines. 3 semaines wanapigana. Ndio vile. Moto moya hatari papa, moto.
Sasa kwa wale wenye walipoteza mali zao na ndugu jamaa marafiki, huko na neno gani yenye unaniambia serikali kwamba huku sie walitupotezea watu yetu mavitu yetu, unaambia nini serikali?
Batusaidie msaada kwanza. Kitu cha kwanza ni kuona sasa vile tunakosewa tena nguvu za kujenga. Cha pili batusaidie tena chakula. Juu hivi tuko sasa vile shida. Kukula ni shida.
Yeah.
Maisha inakuwa sasa vile inasofika sana. Kwa hiyo tunalala ni tabu, ni kupanga manyumba kule kidogo.
Baada ya hapo pia tuliweza kuzungumza na kiongozi wa kijiji cha Katongo ambaye pia aliweza kuonyesha jinsi vita ilivyokuwa na madhila ambayo walikumbana nayo chini ya uongozi wa M23.
Kwanza tunaongea na shefu kwa majina anaitwa nani?
Ndio, naitwa Ramazani wa Keita Mwenikiage, chef de village wa Katongo.
Okay. Shefu, Katongo ilishuhudia machafuko mengi sana kabla ya ujio wa M23. Hapa maisha yalikuwaje kwa raia wako?
Ndio, nashukuru kwa kufika kwenu hapa. Ndio, kabla ya M23 kufika hapa, maisha ya kawaida ilikuwa vizuri kabisa, na raia ya hapa inaishi kwa kivuvi na kilimo. Hiyo makazi mbili ndio yenye kufanyika hapa sana, na wengine wanaweza pitia kwa kufanya uchuzi chuzi kidogo, lakini ziwa Tanganyika na kilimo ndio maisha yetu hapa.
Kilimo ndo haswa haswa.
Na ndio watu walikuwa wanaishi.
Ndio.
Walipokuja hawa wa Lugaluga maisha yalibadilika kiasi gani?
Walipofika maisha yote yakajikuta yamesimama, sababu walipofika hapa mjini walifika karibu siku mbili, siku zingine zote wakapanda milimani, na sisi milimani ndio kwenye mashamba, hakuna namna ya kupanda huko. Hiyo bahari wakakataa, hakuna kuvua. Tukajikuta tuko ulimi ndani ya kinywa, chakula itoke wapi? Ngambo ya Makobola huko ndio kwenye government ipo. Hii ngambo ingine sisi watu wa huku chakula yetu sana inatoka ngambo ya Fizi na Kalemie. Sana ndio tunakataliwa tusiende. Tukajikuta maisha yanakuja nguvu, nguvu kabisa, nguvu. Ila kwa nguvu za Mungu tupo.
Hizi siku mbili tatu ambazo walifanya hapa, utawala wao ulikuwa ni utawala wa aina gani? Wa chuma ama ulikuwa na legelege?
Bo, unaona wao ni watu ambao tushagombana nao muda mrefu. Natoa explication kidogo, unaona ni sisi walifika huko wakafanya mabaya. Mu 2000 2002 walifika wakafanya mabaya. Sasa ile kusikia tu kwamba Uvira imeanguka, watu wakawa wametoka kwanza na ule oga, basi wanakuja tena ile tabia ya kuua watu, na tuliishi nao hivyo katika mwingine wa kupatikana mafa. Me uoga ulikuwa mwingi, mazoezi sisi na wao hayakuwepo. Tunaweza tukasema kwa mji wa Uvira kwenye walikokaa ni miji mitatu hapa, Kabimba, Katongo, Kigongo, ndio kwenye walionekana kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, ila msantre vile hawakukaa mule mule, walifichika tu wakavaa matenisi vile intelligence kao tu mule, lakini huku ndio kwenye nguo za vert zilionekana nyingi nyingi nyingi.
Sasa huku baada ya wao kuja wakakaa siku mbili tatu wakapanda milima. Nini kilifanyika kule?
Milima ilikuwa ni kwenda kufukuza mzalendo akimbie ili wapate njia ya kuelekea ngambo za Ubembe, sababu walijikuta wao wakienda na barabara njia haitakuwepo. Yeye akienda na barabara, mzalendo aje ya milima hivi, hatuweza. Kumbe yeye achukue za milima, akimfukuza kwa milima barabara itakuwa rahisi. Sasa bahati yake mbaya anajikuta kule mzalendo ashakuwa kule na government nayo ishakuwa kule, ndio ikawa ni vita. Wao waliingia hapa tariki 11 na walitoka hapa tariki 16, tariki 11 mwezi wa 12, wakatoka hapa tarehe 16 mwezi wa kwanza. Sisi raia tukuwepo tena. Juu ilipofika tariki 30 mwezi wa 12, kamanda akanitumia wajeshi wake waje waniite, tukutana hapa barabarani wa 23, akaniambia ambia raia itoke, sababu government inapiga drone nyingi, na kweli drone katika mwingine zilianguka nyingi na zikafikia kuwa binti moja wa miaka 13.
Kamanda wa
Nikawa nimeambia raia, ilikuwa mida ya asubuhi, wakaniambia itakapofika midi ama saa 7 tusione raia mwingine, lakini ilifika midi saa 7 raia kingali. Sasa nilipotoka hapa nyumbani kusema na mimi niondoke, natizama kule raia kuna lalamika, kumbe washaanza piga raia mafimbo. Mimi nilipokwenda kuwaambia acheni raia, tunaweza ondoka, tuna habari zako, sio ndio chife, wametuambia kama wewe unakataza raia isitoke. Na kweli nilipigwa fimbo mbili tatu nilizipata, na nikatoka mka ukimbia na wakanikimbiza. Bahati nzuri basi mwanadamu ndio hivyo, ndio tukao tumetoka sana raia, lakini kupigwa nilipigwa fimbo.
Ndio wakati waliambia kwamba raia yote ili pabaki sasa wa vita.
itoke wazi, Chui mbili zipigane, ndio sio wanasema chui mbili zipambane, ile ya nguvu haya itarisi hapo. Ilikuwa tariki 30 mwezi wa 12 ndio tukao tumetoka. Mwingine wa Kigongo, Katongo, Kabimba, hakuna raia ilikuwepo. Yenye kubaki ilikuwa ni ndege tu basi.
Tofauti na hapo pia Baraka1 TV iliweza kutembelea kampuni ya SK, kampuni ambayo ilikuwa ikitengeneza barabara jijini Uvira baada ya uporaji wa lami pamoja na vifaa mbalimbali vya kampuni hiyo, na hivyo kuweza kusababisha kampuni hiyo kutokufanya kazi. Baraka1 TV ilifika katika uwanja huo na kukutanana na walinzi, na taarifa kamili hii hapa kupitia Baraka1 TV.
Majina nami naitwa kwa majina la Atake Mpima.
Atake Mpima.
Mimi ndo gardien kama vile zamu kwa carrière hii ya groupe SK. Kwa kufatana na jinsi bwana mkubwa aliongea, na mimi tunashukuru sana. Tunapongeza tena karibu kwa jinsi alikuja kufanya filtration ya vitu wenyewe washenzi walibeba. Kweli kweli tulikuwa na maendeleo ya barabara, tulikuwa tunaweza sema tunapenda jinsi barabara inajengewa, lakini hawa wa 23 walikuja wakabeba magoudron kama mnavyoona hii mwanya jinsi iko hapa, walibeba magoudron na mabateri wakabeba kila kitu wakabeba. Hivi sasa tunaona sasa vile tunasufazika, hatujui kama barabara itaendelea wala, lakini hiyo barabara kutokuendelea ni mazingira kurudia nyuma. Tulikuwa napenda barabara ijengewe na hivi masiku zote zinasimama, huenda barabara ingekuwa isha karibia kuisha, kama isha kwa mbali.
Tosha kwa mbali,
Kwa hiyo wakuu viongozi tunawasema asante na tunawapongeza tena kusema kama mfanye hima yote barabara ijengewe. Hii vitu vyote washenzi walibeba, mfanye nguvu bavirudishe, na kama hawatarudisha mimi kama vile muuze vingine.
Batauza vingine,
Asante.
Okay, asante bwana. Sasa kitu tutafanya ni tutazunguka gisi wewe mwenyeji hapo sasa unatuonyesha hapa ndo kulikuwa hivi, hapa ndo kulikuwa hivi.
Kwa gisi mliona hii mwanzo hapa, hii mamwanya yote ilikuwa inafungana na mafia goudron. Unaona hii mamwanya mwanya za juu zote waliwabeba
za juu zote ndo waliba hivyo. Ngoja nichukue kaichunju kangu hapa. Aka ndo kaichunju.
Sisi mnaona vitu viko vizari. Bali naona hii bureau balivunja. Tukaona wausi walivunja, tukaweka ibashi hapa.
Ah, hii ndio office eh.
Tuliweka bureau.
Hii ndio mashini Hii
Bureau ya kuangalia kama gari inasimama hapo kwa kubeba goudron kwenda kumwanga barabara. Wanapiga sone huku na kuangalia tone zinabebewa Ndio walivunja hivi.
Zinaingia. Ah, okay.
Tukaweka ibasha hapo juu maji isiingie ndani. Naona gisi hali ya udongo gisi inafanana. Alimwanga karibira pale. Ikajaa huko kote, ikabeba kule kote, ikapita na mwangika. Karibira yote ikamwangika na ingine wakashika wakabeba. Gisi mnaona hii tanki ya mazutu walikuja wakabeba wakashota yote.
Mazutu yote.
Mazutu yote walishota.
Hii
Hii tanki hii. Hiyo tanki yote ilikuwa na yala mazutu yote walikongorora au 23 wakabeba.
Mazutu yote wakabeba.
Yote walibeba, hakubakia hata tone.
Ah, majambazi ni wezi kweli kweli.
Hizi ni kontinele. Hizi kontinele zilikuwa vitu vya kutumikisha hii installation ya goudron. Maana jinsi walivuruga vuruga vitu, mlikuwa mavyuma humu mabulo kitu kinahitajika kwa kutumikisha installation ya goudron Nakia beba humu, lakini vyote walibeba na humu mwa hii mafini mnaona hapa mlikuwa ingine mazutu na mafuta yote walibeba beba, ingine waliacha wakata na vunja vunja.
Nakia beba humu. Aha. Voilà.
Na humu namo mwa ingine kontinele mlikuwa mapine ya mpya yenyewe ilikiala na wa mavyuma Kusema kama inafika muda wa kusema wanafunga kazi, wanavalisha hii mapine kwa hii mapine.
Mapine.
Naam, na taarifa nyingi za matukio yote ambayo yalifanyika huko Katongo, Kigongo pamoja na Kabimba utatembelea Baraka1 TV saa 6 pamoja na saa 9. Ndiko utakuletea hizi taarifa zote, utaziona video zote hizi tulitembea pori kutanana na watu huko na simulizi ambazo walizitoa kuhusiana na maisha ambayo walipitia chini ya utawala wa M23 na pia kampuni jinsi ilivyoporwa, kila kitu kwa undani zaidi utatembelea tu majira ya saa 6 saa 9 hivi utakutanana na mengi kutoka Baraka1 TV. Huko unasikiza matangazo yetu kutoka Australia, Canada, USA, Toronto pamoja na East Africa, wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini, Rashidi Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Aiba, Mashaka Ayamba, Dedone Buto, Tobi Onde Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Irene, na Kisi Kandeke, Asibwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Damake Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajab na pia Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, ukiwa unasikiliza vizuri sana Baraka1 TV.
Na baada ya taarifa hizo tuingie tarafani Fizi na pia tutarudi tarafani Uvira maeneo ya Lemera ambako M23 wajisalimisha kwa wazalendo na huku pia vipigo vikiendelea maeneo ya Minembwe. Tuanze na Lemera. Lemera kumekuwa kukishuhudia mapigano makali kati ya M23 pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huku wakishirikiana na wazalendo. Kwa upande wa Lemera Centre ambao waliweza kufanikiwa kuingia maeneo hayo ni wazalendo na kuleta upinzani mkubwa dhidi ya magaidi wa M23. Vikosi vya majeshi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, IBU na vikosi mbalimbali bado havijaweka miguu yake ndani ya kitongoji cha Lemera, isipokuwa wapo kando kando, huku wakijaribu kuongeza msaada kwa wazalendo ambao tayari wamekwisha kupenetrate ndani ya Lemera. Mpaka leo hii ambapo tunazungumza, Lemera yote bado haijaingia mikononi mwetu, ila harakati za kuendeleza kuwakukuta magaidi wa M23 bado ziko zinaendelea. Kwa upande wa Fizi, maeneo ya Minembwe, magaidi wa M23 waliweza kuvamia kambi za FARDC pamoja na wazalendo na hivyo kukutanana na kile ambacho walikuwa wakikitafuta. Mtoto anapolilia wembe mpe, ukimkata atajua utamu wake. Baada ya kuvamia kambi za wazalendo na kambi za FARDC, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliweza kuwasha moto na hivyo kusababisha hasara kubwa kwa magaidi hao wa M23. Twirwaneho Red Tabara. Upande wa Kabare Katana, wazalendo wameweza kuwateka viongozi wa M23 wakiwemo wale wakusanyaji wa kodi na hivyo kufanya magaidi wa M23 kushinda wakiwa wanapiga risasi ovyo ovyo kwa lengo la kuwatafuta watu wao ambao walitekwa na wazalendo. Tukibakia tu maeneo ya pori, maeneo ya Businga, magaidi wa M23 wameweza kuiba ng'ombe zisizopungua 100 na hivyo kuzielekeza maeneo ya Bwegera. Hadi sasa magaidi wa M23 wameanza kuibahiba vitu mbalimbali vya wananchi, na huko jijini Bukavu ndani ya kambi moja ya jeshi kumeonekana kuingia kwa magari mapya ya M23 ikiwa na lengo la kuja kuongeza nguvu, lakini yote hayo yanakuwa hayawezi kuzaa matunda kwa sababu vikosi vya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo wako imara kwenye pande zote za mapigano. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka One TV. Tarafani Fizi Centre, hali mbaya imetokea kwenye ofisi za Fizi, katika ofisi za tarafa ambako mvua ilionyesha imeweza kubeba mabati na hivyo kusababisha ofisi hizo kubaki zikiwa ziko wazi. Serikali ya tarafa inahitaji msaada kutoka kwenye serikali kuu ili kuweza kurekebisha maeneo hayo, sio tu ofisi ambazo zimepelekwa na ambazo mabati yake yamepelekwa na mvua na upepo, ila pia kuna nyumba kadhaa za wananchi ambazo pia zilipata matatizo hayo na hivyo kulala pasipokuwa na mabati. Huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka One TV. Mengine tukutane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni ndugu yako Rajab Akili Kabonga ambaye niko kurushia haya matangazo. Bye bye.